Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na tunang'oa nanga na taarifa ambapo Rais William Ruto anatarajiwa katika kaunti za Kisii na Nyamira kuzindua miradi ya serikali katika maeneo hayo.
Na kilele cha ziara ya Ruto kitakuwa katika eneo la Sironga, kaunti ya Nyamira.
Rais anaanza ziara hiyo maeneo ya Bomachoge Chache katika kaunti ya Kisii.
Na kwa hivi sasa mtazamaji, Crispin Otieno yuko tayari, amefika katika maeneo haya ya Bomachoge na unaungana nasi moja kwa moja kwa mengi zaidi. Crispin, kama unaotupata, ni yapi ambapo wakazi wa eneo hilo wanatarajia siku ya leo kutoka kwa rais?
Na Mlulu na Mugambi, tayari tumefika katika maeneo ya Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii. Hapa ni maeneo ya Nyamasege ambapo ziara ya Rais William Ruto inatarajiwa kung'oa nanga muda wowote kutoka sasa, kisha atakuwa akielekea maeneo ya Nyamira. Kabla kukupea ratiba jinsi hali itakavyokuwa siku ya leo, eneo hili rais atakuwa akifika hapa kuzindua mradi mbalimbali ya barabara hii ikiwa ni mojawapo ya barabara ambapo rais anatarajiwa kufika muda wote kutoka sasa. Hassan na Lulu hapa anatarajiwa kufanya ukaguzi wa barabara maeneo ya Omoringamu, Kenyenya, Parienye, maeneo ya Misesi, Tabaka, Moticho, Nyabisiongororo, Iyabe, Sengera, Nyansara, Nyakoiba. Katika na maeneo hayo shughuli ya uzinduzi wa barabara hizo itakuwa ikifanyika katika eneo hili la Nyamasege. Kisha kutoka kaunti hii ya Kisii atakuwa akielekea maeneo ya Nyansiongo, ikiwa ni maeneo ya Borabu. Hapo pia atakuwa akifanya ukaguzi wa soko la eneo hilo la Nyansiongo. Kisha atakuwa akielekea pia kufanya ukaguzi wa barabara ya Misambi Ekerenyo. Alafu baadaye rais atakuwa akikamilisha ziara yake katika eneo la Gusii katika uzinduzi wa Industrial Park katika eneo la Sironga, hapo pia ni katika kaunti ya Nyamira. Wananchi wamekuwa na hisia mseto wakiwa na matarajio si haba kutoka kwa ziara hiyo ya rais. Tutakumbuka kwamba katika eneo hili, eneo la Gusii ama eneo la kaunti ya Kisii, ni ziara yake ya nne tangu kuchaguliwa kama rais. Vile vile itakuwa ni ziara yake ya kwanza katika kaunti ya Nyamira. Lakini nataka tu kuzungumza na wenyeji hapa katika eneo la Bomachoge Chache. Nitakuwa nikianza na huyu mama hapa. Tuambie ziara ya rais siku hii ya leo katika eneo hili, wewe matarajio yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Sara Muratai. Nimekuja hapa Bomachoge kuwakilisha vijana wote wa Kisii County. Najua vijana wengi hawana ajira, hawana kazi na wamesoma. Sasa kila kitu tuliamua kufanya ni kukuja pamoja as youths. We have registered, we have CBO, we have our certificate. Now we want our government to consider us, we as youths, because we don't have employment or we have not been employed by the government.
Shukran sana mami. Tupate mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, ziara ya rais siku ya leo, wewe unatarajia nini?
Yes, asante sana kwa majina, naitwa Fred Ogega, mkachi wa hapa Bosoti Sengera. Sasa mimi ningependa rais wetu katika hii ziara yake ya hapa kutembelea Bomachoge Chache, tuko na shida ya maparapara hapa. Sasa ukiona barabara ya kutoka hapa kuelekea Ogembo na ya Nyamasege kuelekea Sengera na barabara ni mbaya. Tungependa rais wetu atusaidie na kufungua mabarabara, kututengenezea mabarabara. Na upande mwingine katika mahospitali hapa watu tukiwa wagonjwa tunaendanga hospitali mbali sana. Sasa tungependa rais wetu pia aweze kuzungumzia na hiyo mambo ya kufungua mahospitali na mashule pia aweke pesa pale ndio watu wetu wasaidike na hiyo.
Naam.
Ndio ningependa rais wetu azungumzie.
Asante sana.
Asante sana.
Aha.
Kwa majina naitwa Brian Nyamweya Hall. Tumekuja hapa Tendere Machoge. Sasa ile kitu ningeomba siku ya leo rais azungumzie maneno ya ajira, kama hii soko yetu hapa ya Tendere venye itaweza kuwa kubwa, watu wapate kazi hapa, na wale vijana ambao tumesaliwa wasaliwa wa hapa tupate kazi, yani tuongeleze juu ya ajira.
Asante sana.
Na venye hii barabara inaendelea kutengenezwa hapa hivi, aambie contractor ajiri vijana wale ambao wako karibu na hii barabara.
Asante sana. Thanks bro.
Haya, na mimi kwa majina naitwa Rael ama Rachel Nyamora. Katika hii kijiji yetu hapa tumefurahia sana kuona rais akikuja, na sisi kama wa mama mboga tunataka kuwa atutengeneze Vibanda zetu zikuwe kubwa na nini soko yetu inenepeshwe kabisa na ikuwe kubwa kabisa. Ili sawa.
Asante sana mzee, matarajio yako?
Mimi ni Msekile Matondeke mtoka Machoka Chache. Naomba rais aingie hapa Kisii tumekabisa, alafu barabara kutoka Ikoba kwenda Misesi mpaka Bonyanja yabe tunamuomba itengenezwe. Barabara ingine kutoka ya Nyabishongoro kwenda Getuki Motonto itengenezwe kupitia Nyamuronga. Karibu Rais Kisii. Ya.
Kuna wengine okay.
Kwa majina naitwa Carford Kiroro, nimetoka pande ya Magenja, nimekuja kusutia maendeleo ya rais wetu na kazi anayofanya ni mzuri sana. Nimekuja kwa leo ili kwa ajili kuja kuongeleza mayouths wengi wameingia katika drugs. Sasa rais akiongea asaidie ili pombe ipotee hapa Kisii, vijana wengi wasome ili tuwe na vijana waachiliwe hapa Bomachoge. Asante sana.
Asante sana. Tukimalizia,
Alafu jambo lingine ningependa rais wetu, kwa sababu sisi tunampenda na tulimpigia kura na 2027 kama kawaida tunampigia mingi zaidi. Na huu MC watu Peter Mokua venye anampenda tena kwa karibu na yeye na mheshimiwa Joash Maangi atusaidie kufungua barabara ya Rionchogu Sengera. Tafadhali mheshimiwa rais, tunakupenda hapa Bosoti.
asante sana. Kuna huyu mama kwa amezungumza.
Mimi nimezungumza huyu.
Haya, endelea.
Kwa majina naitwa Judith. Ningependa rais yetu atusaidie soko yetu ipanuke na barabara yetu, na ningependa shule yetu ya Nyamasege aisaidie waweze kupata hata sekondari. Tunahitaji hiyo sekondari, tuko na hiyo mradi bali ijatimia. Tungependa rais wetu atusaidie na hiyo, na pia soko yetu hatuna pa kujikinga mvua wakati mvua inanyesha, so tunarudi na bidhaa nyumbani badala ya kuuza hizo bidhaa mvua ikiisha. Hiyo ndio ningependa president.
Asante sana mami. Shukran sana. Tunaye pia mwakilishi wa wanabodaboda katika eneo hili la Nyamasege. Hebu tuambie unaitwa nani?
Yes, mimi naitwa Vincent Onduso Kiriama kutoka Mugambi. Mimi nasema Ruto wetu tunampenda sana, tunamheshimu sana. Kwanza tunamkaribisha hapa Nyamasega kuche. Tunamheshimu sana, tunampenda sana. Kitu kingine tunataka sema, nasema hivi, huyu Ruto wetu tunampenda sana na tunamheshimu. Tunamkaribisha hapa kuche hapa, na venye chana alisema ati anakucha hapa, hata wanabodaboda wetu wako pale juu wengi sana, pikipiki kama 1000 ziko pale juu. Ndio mara wanituma hapa kwa niaba yao nikuje kuwakilisha hapa. So tunamkaribisha, tunamuwelcome. Karibu sana mheshimiwa.
Wa mwisho mzee huyo.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Henry Nyabutombui. Kweli kabisa mimi naheshimu sana, tunapenda rais wetu Mheshimiwa Ruto. Tulipigia yeye kura kabisa. Tunamuomba hapo Machoge Chache
Asante sana. Na Lulu na Mugambi, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kwa wale ambao ni wakazi wa maeneo haya Bomachoge. Wengi ambao wamezungumza hapa, hususan vijana, wanasema kwamba wangependa rais aweze kuzungumzia masuala yanayofungamana na ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana. Pia wakisema licha ya uzinduzi wa barabara kadhaa maeneo haya, wangependa pia vijana ambao wanatoka katika eneo hili la Gucha pia waweze kuwakilishwa vilivyo ili nao pia waweze kupata ajira kutokana na kile ambacho ama miradi ambayo inaendelea kuzinduliwa katika maeneo haya. Maafisa wa usalama pia hapa, hali ya usalama imeweza kuwekwa vizuri sana. Pia tumeona mabendi ya maafisa wa usalama, kwa hivyo kila kitu kishwari, wanasubiria tu rais kuweza kufika katika eneo hili, na pia wenyeji wanatarajia kusikia yale ambayo viongozi wao watakuwa wakiwasilisha mbele ya rais. Kwa hivyo kama kikosi cha runinga ya Citizen tuko ange zaidi, tutakuwa tukitoka hapa tuweze kusikia pia kule ambapo rais atakuwa akielekea maeneo ya Nyamira, na kisha baadaye katika taarifa zetu za hapo baadaye basi tutakuwa tukielezea watazamaji wetu kile ambacho kitakuwa kinazuru ama kitakuwa kikiendelea kutokana na ziara hii ya rais katika eneo nzima la Gusii. Hassan na Lulu.
Naam, shukran sana Crispin. Ama kwa hakika matakwa ya wakazi wa Kisii ni mingi sana, kwa hivyo wanamsubiria rais kwa hamu na ghamu.
Bila shaka wametaja baadhi ya barabara ambazo wanataka ziwe.